Maridadi. Na hapa basi ni stara moja tena maridadi zaidi. Hapa basi stara moja tena maridadi kibisha, tunakuja kulianza picha reto staili kama hii shisha. Ala, na tunakuingilia sehemu moja kule upande ya Sabra Shakapara wa California, Billy Blanks. Billy Blanks wakiwa na Roddy Piper ndio mashtari kwenye sinema, picha rakiwa ni Back in Action. Back in Action title la horror cinema. Hapa basi moja kwa moja tunakuja kulianza picha la stara kama hii ya Bobby Phelps mpata kwenye horror cinema. Watu wengine basi bila shaka pale watu kama vile kina Matt Berman utawapata pia kwenye horror cinema. Nigar Baneta alihusika basi pia kukuandaa kwenye sinema Diamond Reveria. Yote ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, na hapa ndipo tunapata jamaa kwa jina la Ganti wakiwa na manzi kwa jina la Tara. Tara ni manzi ambaye hapa basi bila shaka pale ni sister ya jamaa Star kwenye sinema, jamaa Star kwenye sinema kwa jina la Billy Blanks. Tara ni sister yake. Tara ni sister yake Billy Blanks. Na Ganti anafanya kazi kwenye hichi kikosi cha waraguzi madawa za kulevya.
Right on time.
Kisha ndiye huyo sasa Roddy Piper. Roddy Piper ndiye huyo. Roddy Piper ni mwanapolisi, lakini hapa basi alikuwa amekuja raisi undercover, akuwa amejifanya mnunuzi wa madawa za kulevya. Ashalala Ganti na Tara. Sasa waraguzi wa madawa za kulevya walikuingilia. Mwanzo amejifanya mnunuzi wa madawa za kulevya Roddy Piper, Richa basi nakuwa ni mwanapolisi. Richa nakuwa basi ni mwanapolisi, amejifanya mnunuzi. Na unaona nao magaidi wanakuja hapa makaburini, wanakuja na jeniza tu, wamekuja kuzika mtu, kumbe wamekuja kuuza madawa za kulevya. Kama huyu Muturi ini anatumiaga yale madawa za kulevya, venye anayauza ndivyo ambavyo anatumia. Lakini sasa kidogo hivi walele yeye kutoka Bugoma alikuingilia Billy Blanks all the way from Bugoma. Amekuja kutafuta sister yake kwa jina la Tara. Mwanzo hapa basi hataki Tara aendelee kuhusika na hawa waraguzi wa madawa za kulevya. Hataki Tara aendelee kuhusika basi na hawa waraguzi wa madawa za kulevya. Na kwa hivyo hapa basi Billy Blanks amekuingilia. Na Billy Blanks is a former US Special Forces. Billy Blanks, jamani alistari kwenye sinema, is a former US Special Forces. Wakati huo huo, naye Roddy Piper ndiye huyu, wako na kikosi cha wanapolisi wanajifanya ati wanunuzi wa madawa za kulevya. Nao hapa basi wauzaji wa madawa za kulevya basi bila shaka para kwa zenye hizi. Kama vile Chata huyu hapa basi macho ine. Chata ndiye huyu. Kwa hivyo Chata alikuja kupatia na signal. Mwanzo Roddy Piper amejifanya anataka kununua madawa za kulevya. Kwa hivyo alipewa signal stara kama hiyo. Lakini Roddy Piper yeye mwenyewe ni mwanapolisi. Roddy Piper ni mwanapolisi, huku wanapolisi wakaamua kujaajaa kwa wingi tena zaidi, huku wamejifanya wanunuzi wa madawa za kulevya wakiongozwa hapa bishi na Roddy Piper, lakini wao sio wanunuzi wa madawa za kulevya, wao ni wanapolisi. Nia yao kubwa ni kusimamisha uraguzi wa madawa za kulevya. Kisha hii ni wazimu wa mazimu juu ya mazimu. Billy Blanks kisha beste wa Karaja Mori adidisho stara kama hiyo. Ash.
Doing a count.
Ya, tulikuwa tunahesabu pesa.
No, you sure wouldn't. You want to get on with it?
Tuendelee. Hey, ni nani amekufa? Na ndiye huyu Billy Blanks anataka sistake. Wewe ni nani? Ati mimi ni nani? Unauliza mtu kama mimi ni nani? Usiwauliza tena na unyamaze. Usiambie mtu. Usiambie mtu venye nimekufanya. Unauliza mimi ni nani? Unauliza, unauliza, unauliza nani nani?
It's all in there, man. Oh, you want to show it to me? You go first. No, you. How long are you going to keep dancing?
Come on, you go fast.
It is over.
Ah, mko na mchezo. Lakini Roddy Piper alikuwa na watu wake, akajifanya tu ni magaidi wa kawaida, na elewa hawa sio magaidi wa kawaida. Hapa basi hawa ni waraguzi, yani ni wanapolisi.
No.
Come on, mnataka tuuane? Roddy Piper anauliza kama wanataka wauane, lakini aliwaambia hakuna haja hapa basi ya kuuana. Wakati huo huo, ni wewe nimekujia, toka twende. Na uchunge sana Billy Blanks, hapa kuna magaidi, hizi ni territory za kimagaidi. Hawa ni waraguzi wa madawa za kulevya.
Take.
Kisha alikuingilia basi Chata akauliza Roddy Piper namna gani? Cheki. Mwanzo Roddy Piper alimwambia wewe chukua ufungue. Alimuuliza Roddy Piper namna gani? Sikiza.
You want to be dead? Hmm? Here's the chance of a lifetime, pal.
You wanna be dead? Here is a chance of your lifetime.
Kumbe naye Billy Blanks alivamia huyu gaidi akapiga marasasi juu. Kupiga marasasi magaidi wakadhani it's a setup. Na unaona basi bila shaka pale sasa kulikuwa na wanapolisi. Kwa hivyo kitanzi kikaanza shasha. Lakini Billy Blanks hakuwa pamoja na magaidi ama na wanapolisi. Billy Blanks ako kivyake, amekujia sister yake. Na hapa sasa ikachomoka Third World War baina ya kikosi cha wanapolisi hapa basi bila shaka pale na magaidi shisha. Walelelelele, Roddy Piper na kikosi chake cha wanapolisi. Ai ai, onene yaye. Magaidi kama kuchukua pesa pamoja na madawa za kulevya. Huku basi wananyeshiwa marasasi na wanapolisi. Ganti mwenyewe ndio huyu. Ganti ni boyfriend yake Tara. Tara ni sister yake Billy Blanks. Billy Blanks ni jamaa starring kwenye horror ya sinema. Aish. Roddy Piper. Roddy Piper na kikosi cha wanapolisi. Roddy Piper na kikosi cha wanapolisi. Wanelelelelelele. Kula risasi. Majangili wanapelekwa mbio kama hata na wewe. Uuzaji wa madawa za kulevya mtaacha. Uuzaji wa madawa za kulevya mtawacha kidogo hivi. Partner yake alipigwa marasasi. Partner yake hapa basi Roddy Piper, mpaka Roddy Piper hakuamini. Na Roddy Piper bunduki lake limeisha marasasi. Bunduki lake Roddy Piper limeisha marasasi. Na huko hapa basi bila shaka pale partner yake amepigwa marasasi. Roddy Piper maskini wa Mungu. Partner yake ameshanyeshewa marasasi, maskini wa Mungu. Ako chini. Hajui afanye nini. Na Roddy Piper naye pistol yake haina marasasi. Ikaisha. Kuisha akaamua kuchange. Kwenda kuchange. Na Billy Blanks wakati anachomoka, Chata alikuingilia. Chata alimchinja yule mwanapolisi huku Roddy Piper akitazama. Cheki. Chata, chukua kisu. Chinja mwanapolisi live. Kumchinja, kumwangamiza. Roddy Piper hakuamini. Chata, weka marasasi. Kuweka marasasi, kwenda kupiga Chata marasasi. Chata ameshachomoka. Roddy Piper manzi hakuamini. Aish. Partner yake. Oye, kwisha maneno. Na wanapolisi simu zote wanapolisi sasa. Na huku naye hapa basi bila shaka pale magaidi kama vile kina Chata na Ganti ni kuhepa wanahepa. Billy Blanks naye amechukua sister yake. Yeye alikuwa amekuja hapa tu juu ya sister yake na ndiye amesababisha hichi kitanzi chote. Wanapolisi nao ndio hawa shasha. Wamekuja in full force. Abani tumesikia hapa kuna watu mpaka wanaua polisi. Abani hebu chomoka mbio mbio. Hawa watu lazima watoe kitu kubwa kubwa. Siku ya kutoa kitu kidogo kidogo iliisha. Sasa ni siku ya kutoa kitu kubwa kubwa. Magaidi walinyang'anya mtu fulani gari lake. Oye. Kalishoda. Gari lake lilienda. Oi, kalishoda. Na walikuwa na demu yake wanaenda maraundi. Dinga likachukuliwa. Upande mwingine ni kitanze. Kwanza tupatie gazi kuzubaisha hapa basi bila shaka para majangili. Tupatie gazi stara kama hii. Zubaisha magaidi na kisha hatimaye sasa wakakuingilia wana polisi shasha. Majangili. Kula risasi. Ulaguzi wa madawa za kulevya mtamaliza. Mpaka mnabeba maiti ya mtu. Aish! Uamini majangili hapa basi ni daring. Mpaka unabeba maiti ya mtu ambaye amekufa. Huku wenye walisalia basi walisarenda. Walisarenda, cheke maneno. Magaidi waliona watakufa wengine, kwa hivyo basi wakasarenda. But all in all, makosa kubwa ni kwamba na kuwa eti partner yake Roddy Piper maskini wa Mungu ni kuisha maneno. Hamna jambo, hamna kitu, na hamna hapa basi kitu ambacho kishamuudhi Roddy Piper kama kifo cha huyu partner yake.
Fucking bastard! Kassabian's not gonna believe this! Well, he'll believe this.
Salala. Mwanzo hapa basi nao majangili ndio hawa wamechomoka na pesa na wakachomoka hapa basi bila shaka para na madawa ya kulevya. Na mwenzao moja ameumia. Huku anadia apelekwa hospitalini akaambiwa never, tukipeleka hospitalini tutakamatwa. Tunaelekea kwa meli. Billy Blanks naye ndio huyu. Siku hizi anafanya kazi ya taxi.
You could have got your own self killed back there.
Shut up, I ain't listening to you.
Well, you gotta listen to me. I'm your brother, the only family you got.
Mimi ndiye kama babako na mimi ndiye kama mamako. Na hakuna siku nitawahi kubali ukae na magaidi. Mwanzo Billy Blanks kuona sister yake hawana mtu mwingine yoyote yule basi wa familia, hawana brother, hawana sister, hawana nyanya, hawana kaka, hawana brother, hawana mama wala baba.
What's going bad?
Wow. Sasa huyu naye jangili akaanza kudai anahitaji kupelekwa hospitalini, lakini hapa basi Chata na Ganti walikataa. Na Ganti akaambiwa wewe ndio umefanya wanapolisi wajue pahali tulikuwaga. Kwa nini?
Demu yako alikuwa anafanya nini kwenye territory za kimagaidi? Manzi wako alikuwa anafanya nini pahali tumekuja kufanya biashara ambazo ni hatari? Wacheni kubishana. Mimi nataka kwenda hospitali. Tafadhali, nataka kwenda hospitali tafadhali. Oh, hiyo hospitali. Badala wampeleke hospitali, walimuua. Cheki. Wa! Ndio nakwambiaga hata heri utafute kajiko uchumage mahindi pahali ufanyage kazi kama hiyo kuliko kujiunga na vikosi vya kimagaidi. Mwanzo ukigonjeka badala ya hospitali unauawa. Unaona? Ukikufa badala uzikwe unatupwa. Wanaitawa majangre. Woye yae. Ukiumwa badala upewe dawa unagongwa. Sasa hapa basi naye jamaa wetu wanalita na juu na sister yake. Mwanzo Billy Blanks hana sister mwingine, hana brother mwingine, hawana baba, hawana mama, hawana nyanya, hawana kaka, hawana mtu yeyote wa familia, na Billy Blanks ndiye mkubwa. Wengine wote waliaga dunia. Kwa hivyo Billy Blanks hawezi akakubali sister yake aendelee kupotea basi na hawa magaidi. Lakini sister yake alimwambia, unajua nini? Ganti ananipenda na atanioa.
Buddy.
Over my dead body.
See, you need to cut this shit out. I can do what I want. I love him, he loves me.
He loves
Yeah, Ganti ananipenda, lakini Billy Blanks alimwambia, wewe anakupenda namna gani na anakupeleka pahali ambapo anajua kutakuwa na mashambulizi ya kutumia bunduki. Anawezaje kukupeleka pahali kama hapo na useme ati anakupenda? Atawezaje kukuchomoa hapa akupeleke pahali ambapo magaidi wanaenda kuuana? Lakini Manza alimwambia special forces.
Come out the army. Special Forces.
Special forces, wewe ni special forces na sasa unaendesha taxi.
Yeah, big fucking deal.
Ha? Special forces wako utapeleka Somalia. Hutaniletea hapa. Special forces wako utapeleka Somalia ukapigane na Al-Qaeda. Otherwise sio kunikatizia. Lakini Billy Blanks ameapa hapa basi hata kubali dadake akae na waraguzi wa madawa za kulevya. Akijuaga hanaga hapa basi mtu mwingine, hana baba wala mama wala kaka wala nyanya. Huyu tu ndiye mtu ambaye basi wako na yeye, hata kubali. Sasa wacha aende kubadilisha mavazi. Kufika hapa Tara amechomoka. Tara. Tara mwana wa Efe ulimulai ameshachomoka tayari. Billy Blanks hakuamini. Lakini kama kuna mtu ambao magaidi wataachana na yeye ni Tara. Mwanzo Billy Blanks ameapa. Hata hivyo, hebu turudi upande wake basi naye Roddy Piper. Halikadhalika bishi, kuna mwanaripota fulani kwa jina la Irene. Huyu manzi hapa basi kwa jina la Irene ni reporter, ni journalist, ni mtu sambri hapa basi ya Edis Edude. Ni mtu sabri hapa basi bila shaka pale ya Maina Adikeng'ang'i. Ni mtu sambri hapa basi ya Caroline Mutuku. Ni mtu sambri hiyo. Unaona? Sasa hapa basi bila shaka pale ni mtu sabri ya Shiko, you are busted. Yani she is a reporter. Hata hivyo, yani elewa, kila reporter anakuwaga hapa basi bila shaka pale na rafiki, yani ni kawaida. Hata kama wewe ni reporter, basi unakuwa uko na boyfriend. Kwa hivyo Irene ni boyfriend yake basi Roddy Piper. Ni venye nakwambia basi reporter ukiona reporter yoyote basi hata kama ni nani ako na boyfriend. Ni kama vile Caroline Mutuku ni girlfriend ya DJ Afro. Yani kuna kuaga watu wanakuaga na magirlfriend na maboyfriend. Yani hivyo. Sasa huyu naye ni reporter, ndiye reporter mdidri sana wa huko. Sasa yeye ni girlfriend ya jamaa wetu Roddy Piper. Sasa kumbe hapa basi Roddy Piper ako na machungu sana juu ya kifo cha partner yake.
I'm sorry.
Naelewa ukiwa boyfriend ya mtu ama girlfriend ya mtu lazima ujijaze, ukiwa na kitu mbaya. Hii wacha nikufunza siri, lazima ujifanye umekasirika ndio ubembelezwe. Ile mtu anasikiaga vizuri sana ukipembelezwa, my dear, k. Unaona wakati unatedereswa, unaitoka kutedereswa sasa ni lazima unajijaza. Sasa ndio unaona Roddy Piper anajijaza sana ndio ambembelezwe basi atendereswe na ule demu wake. Upande wa kikosi cha kimagaidi ndio hawa sasa magaidi. Unaona? Ndio hawa sasa magaidi, ndio hawa. Warakuingiria, cheki maneno. Aha. Kawekelea chapa na madawa. Sasa huyu ndiye mduzi wa magaidi. Huyu shisha.
When you first came to me,
Lakini alikuja akamwambia Genti, sikiza.
Wakati ulianza kunifanyia kazi, niliona wewe ni mtu unaweza fanya kazi. Lakini kuna makosa moja umefanya. Don't mix business with pressure. Makosa moja yenye umeweza kufanya, ukaleta manzi wako pahali tunaenda kuuza madawa za kulevya. Kumbe ndiye alikuwa ametumwa na wanapolisi. Lazima ni yeye. Ila magaidi hawajui kwamba na kuiti manzi ni innocent. Lakini sasa hapa basi mdozi aliamini kabisa kabisa tuenda yule manzi ndiye alileta wanapolisi. Na kwa hivyo Ganti akaambiwa lazima manzi wako leo hii atauawa. Juu anajua story kutuhusu.
Find your lady friend and kill her.
Lazima ujue leo natuma watu watafute hapa basi Tara na wamuue. Huyu ndiye mduzi wa magaidi. Sasa wakati huo huo hapa basi bila shaka pale oye Tara hana habari kwamba anakuiti majangili watatumwa wamuue. Rutikano basi naye Roddy Piper ndiye huyu. Alikuwa anataka kutendereswa. Na anaambia uripota wake. Na wacha nikuambie mtazamaji, hujawahi ona watu wanajua mapenzi kama ripota. Hawa watu wa nini na musician. Kama juzi tena nani huyu Shakira alikuwa girlfriend yangu. Ni watu wanajua wakati uko na huzuni. Kama mimi siku ingine niligongwa na mlango nikaanza kununua kutoa damu na mapua. Shakira alinibembeleza mpaka damu ikarudi, yenye ilikuwa imemwagika chini ikarudi, ikatoka kwa mchaga ikaingia ikarudi kwa kichwa. Wanajua sana kutederesa mtu, kutederesa. Kutederesa ni ile hali ya kubebeleza wakati uko na stress. Sasa wakati wa huo naye Billy Blanks anakuingilia, anataka sister yake. Anipata basi na majamaa wawili. Kinothia guy. Njoroge Mumero, oi, nataka huyu dem. Na nawaambia muachane na huyu dem kabisa. Toka twende nyumbani. Ah, nini tuko na kisu? Unaambia nani mambo ya kisu? Ni nani unatolea kisu nani? Kisu ni kusema kitu gani? Unatoa kisu unatolea nani? Unatoa kisu unatolea nani? Na Roddy Piper alikuwaga mtaa, ni wakati na tedereso tedereso hapa. Ni wakati na tedereso tedereso. Wa, unakuja kuambia nani? Au kaka mnyweso. Roddy Piper sasa naye hapa lazima aonyeshe yeye ni mwanaume. Juu kwanza plus ni mwanapolisi. Hawa waliona moto. Mkiona huyu dem mnatoka unyoya. Na wewe ukuje tuende nyumbani. Mara hii hii twende nyumbani. Wewe. Mimi ni polisi, you are under arrest for beating three people. Bunduki kapisto. Unajua mimi ni retired special forces, nilikuwa na deal na mavitu kubwa kubwa. Watu wa moja. He? Akasikia hii ni ndume. Billy Blanks hajui bunduki ni kusema nini. Kwanza akiona pistol na amezoea AK40, amezoea AK47, GPMG na Karabosta, missile stinger ndizo amezoea. Alafu onyesho ka pistol, anaona kama ni kijito. Anaona kama ni kijiti. Cheki sasa ni kitenzi baina ya Roddy Piper na Billy Blanks, na wote ni majitu. Cheki maneno sasa. Roddy Piper, Billy Blanks, vita ya wajinga sasa, vita ya wajinga. Rikiti okabawe akakamata. Okay, watu msiingilie, hii ni vita ya wanaume wawili. Fana fukujeko fana nacheza yako na funani. Pata moja, chukua ingine, kamata ingine, walelelelele, amuka amuka amuka, hakuna kukupigia chini. Pata moja makali. Ayayaya, fana funa gongeko fumbakaga lifuana. Chukua dondi kitanzi. Walipigana wakapigana wakapigana mpaka wakachoka. Cheki. Aya, goja goja na wewe, goja kidogo. Aya. Kidogo hivi polisi akaingia. Billy Blanks kuona hivyo akatoroka. Na yeye ni mweusi haonekani. Shika shika huyo mwingine. Kitu gani? Ulikuwa hapa peke yako. Nimeona unapigana peke yako. Mimi ni polisi. Wacha weke mkono atoe baja aone kwanza basi huyu ni mkubwa wake. Pole sana abandi, pole. Na unasema ati mlikuwa mnapigana na mtu, mimi nimeona tu giza. Tukaona giza. Tumbavu wewe. Unaona ntisa huyo si ni mtu nyeusi? Basi ni mtu mweusi sana juu mimi nimeona tu kigiza kimepita. Tara ndio huyo. Sasa Tara anaonywa na Billy Blanks. Manzi awachane na hawa magaidi lakini hasikii. Kumbe wakati moja magaidi walitumwa kuja kumuua. Cheki. Ndio hawa. Billy Blanks akasikia nduru akiwa amelala na nikuota alikuwa anaota akipiga watu. He! Kumbe ni ndoto ya ukweli, eh? Ni ndoto ya ukweli. Ninaota nikipiga watu ninaamuka kumbe napata vita inaendelea. Eh? Plus nyinyi mnacheza na sistangu. Mnacheza na sistangu. Eh? Mnacheza na sistangu. Eh? Mnacheza na sistangu. Msioka.
Musyoka. Ni ukuli yai. Unacheza na sistangu. Eh? Kioko. Kioko. Mnakuja kucheza na sistangu. Musyoka. Ayayayaya. Mondoti museo. Kioko akawekwa stari kama hiyo. Dondi. 1, 5, 10, 25. Kumalizwa. Kioko. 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 Unaitwa nani? Mbeta wa Kioko. Kioko, Kioko kitu gani? Eh? Kioko alirushwa. Oh, ye Kioko. Hai, nilikuwa nadhani naenda huko juu kwetu kule Kangundo, kumbe naangushwa chini. Kioko karash, Kioko kwisha maneno. Washalala. Billy Blanks amekasirika, wewe kuja hapa na wewe. Ha? Mimi hata nilikuwa naota nikipiga watu naamka napata kumbe kuna vita inaendelea. Hawa ndio marafiki wako hawa. Hawa. Ebu watazame. Hawa ndio marafiki wako hawa. Sasa wametumwa wakuja wakuue. Wametumwa wakuja wakuue na hawa ndio marafiki wenye unashindaka na wao ti marafiki wako. Now they wanna kill you. Unajua ni kwa nini? Jua nadhani wewe ndio ulituma wanapolisi pahali walipo. Na nikikwambia wachane na wao, hausikii. I don't want you to die. You are my one and only family. You are my beloved sister. Sitaki udidi sistangu. Sikufuati kwa ubaya. Sikufuati kwa ubaya. Ni venye tu nakupenda na wewe ni dadangu. You are the only family I have. Wewe tu ndiye mtoto wetu ambaye niko na yeye. Tafadhali wacha hizo. Achana na magaidi, wachana na majangri. Tafadhali na kuomba. Sasa wanapolisi walikuja kuchora venye hapa basi Musyoka alirushwa. He? Mpaka wanapolisi wanastuka, kwani huyu ni mtu samburi gani? Na mbona anagonga watu design kama hiyo?
You ever say anything? How about what you'd expect around here? Didn't see or hear anything? No, I wish I could sleep as soundly as that.
Nero Roddy Piper ashapigana na huyu jamaa. Sasa Roddy Piper ndipo alikuja akacheki akasema, haya, kumbe jamani, former special forces. Irene kama ilivyo kawaida basi ako ara zenye hizi na jamaa wake wa kamera.
Here.
Wow. Hey, umekuja kuchukua habari. Ndiyo, huyu ni reporter manzi. Lazima kitu kitokea hivi basi anapata, anatafuta habari na anakuingilia mbio mbio. Maridadi. Kwa hivyo alikuingilia basi na mwenyewe ndio huyu. Sasa ndio hii picha Roddy Piper aliona. Hey, ni ile jitu ligoga mimi. Na hawezi taka kuambia watu. Ni nini unaangalia hiyo picha hivyo? Hii mtu nashindwa nishamuona wapi? Nashindwa sana nishamuona wapi? Lakini popote alipo tutakamata yeye na tutaweka yeye ndani.
Yeah, Jimmy?
Elewa? Hataki kusema kwamba na kuwa eti alipepetwa. Sasa aliambiwa tunataka uripoti kitu kidogo na hajajitayarisha. Irene akamwambia lazima uripoti kitu. Chukua microphone. Guy, sasa leo nitakuwa kwa news. Hey, hey. Sikiza sasa venye alisema.
A full-scale police investigation is underway to put an end to this senseless violence.
Polisi watafanya kila kitu kukomesha. Kukomesha nini? Okay, wacha hiyo story ibaki hapo. We, sijamaliza kuongea hata sijatuma salamu. Salamu za nini? Si ningependa kutuma salamu kwa baba na mama. Lakini venye hakuna statement, hakuna kitu ya maana alisema, hamna jambo ama kitu cha maana alisema. Kwa hivyo hapa basi Manza akachukua microphone speed speed basi akamuondolea. Wakati huo huo hapa basi naye ndio huyo Billy Blanks. Billy Blanks mwenyewe ndio huyo hapa basi alikuja kutafuta pahali pa kujificha. Elewa, sasa yeye ni wanted kwa kuua watu wawili. Naona? Naye sister yake ni wanted by magaidi. Kwa hivyo alikuja akapata mzee fulani best yake manzi akampa pahali pa kupolea. Huku dadake anamlaumu akimwambia yeye ndiye anamharibia ama alimharibia maisha yake. Sikiza.
Stay alive.
This is your fault.
What?
You grabbed me out the car.
You want to stay there and get shot at?
That's why they're after me now. You don't get it. You're messing with my life. You want to take on the whole world and be my big bad brother. And now you've made me a target.
Ya, wewe ndio ulikuja kuingilia biashara zangu. Nilikuwa pahali ambapo tulikuwa tunasikizana na magaidi. Sasa wananitafuta waniue. Walikuwa mabeshte yangu, sasa wananitafuta waniue. Juu tu yako. Unaniharibia maisha. Yaani binadamu hapa duniani hawana shukran. Unaona? Binadamu hawana shukran. Anajaribu kusaidia sistake, sistake asaidiki. Na Roddy Piper basi anakuja kuambiwa ataondolewa kwa ile kesi, anadai never.
Damn, what you kick along the way. Look at you.
Akaamua lazima afuate sheria hata kama ni uchunguzi anafanya. Unaona? Lazima afuate sheria hata kama ni uchunguzi gani ambao hapa basi bila shaka para anafanya, lazima afuate sheria. Lakini wakati ambapo unaendelea kubonga hapa basi ripoti kwa news na hataki aonekane. Sasa unasikia mkubwa, kuna kitu nataka tuongee na wewe. Anamziba mkubwa wake. Get out and that is an order. Wacha aone Roddy Piper sasa.
Is underway to put an end to this senseless violence.
Police have also
Aterere, we afisa, hebu nisalimie. Yaani polisi mzima kama hakuna kitu ya maana unaweza sema? Eh? Hakuna kitu ya maana unaweza sema? Hawatai kuita tena. Ah, ni venye tu ni bibi yangu. Venye tu ni bibi yangu. Ni bibi yangu ndiye ripota. Sasa lazima aripoti kunihusu.
You sent the wrong.
Sasa wacha naye hapa basi Gasoline, yule mdozi wa magaidi sasa. Wacha apate habari wale watu wawili alituma badala wauane ni kuuawa waliuawa. Akadai lazima Tara auawe. Tara lazima auawe. Sasa naye Billy Blanks aliamua kutafuta magaidi awape onyo waachane na sistake. Kwa hivyo alianza kuulizia hapa basi pale basement za magaidi zinakuaga. Alianza kuulizia pale ambapo basement za kimagaidi zinakuaga. Cheki maneno. Alianza kuulizia pale ambapo basement zenyewe za kimagaidi zilipo. Tizama.
I need a talk to Kasasian. All right.
Tafuta jamaa kwa jina la Ganti. Sijawahi sikia. Hapa kuna jitu limejaza. Unasemaga mimi kwa ihoria. Ha? Unasemaga ile kifua yangu manzi unakosea. Cheki majitu ambao ni bouncer hizi. Lakini hata hivyo jamaa wetu anatafuta hapa basi Ganti, anatafuta Ganti ambaye ni boyfriend ya Tara, Tara ambaye ni sister yake. Mwanzo lazima waonye waachane na sister yake. Alikuja kwa pub ambao anajua basi ni pambe yake Gasoline. Gasoline ni mdozi wake Ganti.
Kasasian? Uh-uh. What about you?
Look, just get the hell out.
You listen.
Sikiza.
No Kasasian owns this whole.
Akamwambia najua Gasoline ndiye ambaye hapa basi ndiye mwenye hii pub. Umwambie na uambie Genti waachane na sistangu. Mabaunsa uwa huyo jamaa, uwa yeye. Mabaunsa walitumwa. Vavara iye, unakuja kwa pub ya magaidi unachokoza. Si ndio? Nitachokoza na niwapepete. Basi walikuja kuleta chakula yake Billy Blanks. Mwanzo vita ni chakula yake Billy Blanks. Vita ni chakula yake Billy Blanks. Vita. Hii ni msosi yangu nani? Huu ndiyo msosi wangu. Hichi ni chakula changu. Sasa unagonga nani? Eh? Kwa nini unajitokesha aisee? Pata na wewe mnachoka, mnapigana na nani? Martial art expert, former special forces. Na mimi ni hatari. Wa! Kisha wawili staili washalala. Wa! Yuaitwa Billy Blanks. Billy Blanks na yeye abana machizo. Billy Blanks manza nakwambia yeye abana machizo. Na nyakati ni za usiku usiku. Sasa naye Roddy Piper alikuja kwa ule manzo wake. Tengeneza kakoti. Ujana nakwambia hakuna kitu mzuri kama kuwa na demu ambaye ni ripota. Unaona? Sasa ama demu juu ya kutembea pole pole na kuenda sehemu mbalimbali, the more they walk, the more the sweeter they grow. Alright. Ha? Kai, kwani unataka kulala? Si ndio, si ni usiku, kwani usiku watu wanafanyaga nini? Okay, na mimi nilikuwa nimekuletea zawadi. Sasa zawadi ni mti ya mwembe. Sasa uniambie mwembe, manza ataweka wapi na hapa basi ni town. Kuna watu wana plani. Unaona? Imagine mti ya mwembe unaletea demu. Lakini malipota wanafurahiaga. Nilikwambia wanamuziki na malipota wanafanyaga hivyo. Juu hata mimi huyu nani, huyu Rihanna. Rihanna bado alikuwa demu yangu juzi, Rihanna. Na siku ingine wakati kulikuwa na siku ya sikukuu, mimi nilimpelekea zawadi. Na alienjoy sana.
Juu nilimpelekea matope, nikaenda nikaokota matope pahali nikampelekea, nikamwambia nataka hii matope ikaage hapa. Na juu ni kitu hajawahi letewa. Elewa ni mtu hiyo tu ndio kitu hajawahi letewa, akafurahishwa sana na matope. Haya, sasa naye Ganti alimuita Manzi. Iliwa Ganti ni gaidi na magaidi wanataka kumuua Tara. Sasa ndio huyo akuona pisto. Nilikuwa ni watu wanapendana. Haki ya Mungu nitakuua. Haki ya Mungu nitakuua. Sasa jamaa ni kuapa. Akona pisto. They sent me to kill you.
What's this for?
They sent me to kill you.
Nilitumwa nikuje kukuua. Kuniua? Basi fanya hivi, usipige risasi hapa kwa kibwenye. Piga kwa kichwa. Ujue venye ambavyo ninakupenda. Lakini kama kabisa kabisa ulitumwa ukuje uniue na ukaamua kuniua, go ahead. Shoot me. Nipige risasi. Hey. Ninakupiga risasi alafu utamu kama yenye natoaga kwako nitoe wapi? Eh? Never ever. Hakika nakuambia kadogo brother, mpenzi mtazamaji, hakuna kitu cha maana hapa duniani kama mapenzi, love. Hakika hata mtu akitumwa kuja kuue hawezi akakuua, hawezi, juu ya mapenzi. Love is good, love is gorgeous, love is everything. Love, mapenzi ni kitu moja tamu sana nani. Na wacha nikwambie, one day, unajua nyinyi wote you have never fall in love. Wakati mta fall in love, mtakuja kuenjoy sana. Cause for example, me I am in love with an angel. Kwa saa hii yule dem tunapendana na yeye ni malaika. I am in love with an angel. Na nakwambia malaika ni mtamu sana. Okay, sasa turudi upande wake hapa basi Billy Blanks. I'm in love, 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 in love with an angel. Huyo ni mimi, je wewe? Wakati huo huo basi Billy Blanks aliingia kwa territory zingine basi za magaidi. Elewa, Billy Blanks chenye anataka kufanya ni kumake a statement. Kuwaonya magaidi. Kahuria, kahuria, kahuria rokogo. Lala. Ulale na ulete koti. Kuna watu wako na madharau. Mtu anakugonga, anakufanya uzirai, anakugonga mpaka hadi unazirai na anakunyang'anya jacket. Bas, Billy Blanks alivalia ile woods, na hizi ni territory za magaidi, wanakuja kufanya mashindano hapa basi ya kuendesha magari na kadhalika. Hii ni betting sasa. Aka, hata mimi ni mmoja wao. Kasalimia mabesti. Hey, what's up nigga, yo man, what's going up here man? We are cool, we are cool, we are cool man. Wakaona kama ni mwenzao. Alright. Sawa sawa. Na hizi ni territory za kimagaidi. Na magaidi biashara yenye wanafanya ara zenye wizi leo hii hapa basi ni betting ya magari kugongana. Cheki maneno. Magari kugongana. Cheki sasa. Gari toka pande nyingine toka pande nyingine basi zikuje zigongane. Cheki. Lakini mmoja kati wale madriver aliogopa. Tazama. Okay. Zikulane sasa. Zikulane. Zikulane. Lakini mmoja wao aliogopa. Kumbe inakuwa ukiogopa kugongana uondoke manzi hapa basi unapata pale ambapo ni pa dedri, pale ambapo ni pabaya. Huyo kuondoka alipopiga mapipa hapa basi za moto. Dinga. Repuka. Salala. Na ati ni mashindano. Ni mchezo wa mashindano. Alafu sasa Jackie Billy Blanks anadhani yeye ni mweusi sana, sasa atiaonekani. Chata alimuona. Pase. Mnaona pale kuna giza inakaa imefunikwa na kitu ya white. We, sio giza, huyu ni mtu. We, ile giza siifanywe iwe mwangaza, kuwe na nuru gizani. Haya. Wasi pale kuna mtu mweusi anajifanya ati yeye ni giza. Sasa tumeambiwa tumgoge mpaka awe mwangaza, yani kuwe na nuru gizani. We! Mabeshte wakaitwa. Na Billy Blanks haogopagi wanaume. Mumekaa mwe, okay, katambe. Kukamu mmekamu ndio. Najua mmekamu. Vita twende shasha. Kujeni moja moja. Kujeni moja moja. Onyeshe. Welelelele. Billy Blanks. Cheki. Na wao.
Wote wawili. Billy Blanks sasa. Kisha washalala. Tokeni. Ah. Kimandudha alikuja. Mimi na wewe. Kwa majina yangu ni Kimandudha. Kukula na kulaga mbuzi mzima nikuwa peke yangu. Kama ni ugali tuseme na kulaga kilo 8. Pato moja Billy Blanks, hili ni jitu. Chukua moja na wewe, halihisi chochote. Maskini Billy Blanks. Ai, makusha. Billy Blanks, maskini wa Mungu aliinuliwa, cheki. Inuliwa. He, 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 he. Billy Blanks akaona hii ni kimoda, hii manze ni kimoda, kamwanza shisha. Bado chukua, kamata, miss miss miss, osa matumbo 1 2 3 4 5 6 8 10 29. Patwa moja wekelewa, aya, akianguki, pata Frank side kick chini, Billy Blanks nayo akaumeria. Fuateni huyo mtu, mnaona amenichezea poka, muoni ameniibia eh? Eh? Mnaona amenigoga na chuma na mnakaa tu mnamwachilia ende. Akapanda hapo. Sasa jamaa moja ako na akili kuja kupanda hapo, akaona gazi itaangushwa, akaondoka. Mwenye hana akili akapanda, kupanda juu ya kutotumia akili ikaangushwa. Wala la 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 la. Wamfuate Billy Blanks sasa. Wamfuate Billy Blanks. Kikosi cha kimagaidi kimfuate Billy Blanks sasa. Cheki maneno. Washalala. Billy Blanks fuatwa mbio mbio. Mbio mbio. Walala. Mbele yake Roddy Piper.
Special, huh?
Huh? You think you are special, huh? Unapigana baka na polisi. You are under arrest. Right on time. Magaidi. Haya haya. Kwani ya kina nani? Kambo wacha hivi unanikamata, kuna watu wa dedri wanakuja. Sasa ikabidi wasaidiane Billy Blanks na Roddy Piper. Richa na kwa Billy Blanks ni mwana hapa basi bila shaka pale ni mtu wa kawaida na Roddy Piper ni mwana polisi. Ilibidi wasaidiane. Mwanzo kuna magaidi wanakuja na wanafyaturia marasasi. Wana wa afyaturia marasasi. Wala la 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 la. Ashalala. Cheko maneno. Wakapelekwa mbio mbio. Billy Blanks anamwambia Roddy Piper, utajua huku ni wapi umekuja. Wa nakabidhiana na hawa magaidi nikiwa kimansuru manzo, na mimi sicheki na wao, sicheki na sichezi na wao. Majangili bado wanakuingilia. Hata hivyo majangili bado wanakama, lakini Roddy Piper anataka kujua hapa basi ni nini hichi ambacho Billy Blanks wanaulizana na magaidi. Ni nini hichi ambacho mnaulizana na magaidi na nini? Mwanzo magaidi ndio wanawafuata mbaya mbovu. Wanawafuata mbaya mbovu. Billy Blanks. Chungeni. Walelele ai. Roddy Piper cheki akaona hapana. Hawa watu lazima nitishane na wao. Lazima niwatishe. Sasa Roddy Piper alichomoa pisto akaamua hapa basi kuanza kuwashambulia. Na mchunge hapa basi upande wa mbele. Mchunge sana upande wa mbele. Toa pisto. Kisha unawachilia gari bwana, jipeleke. Chunga hapa mbele. Hapa mbele basi Billy Blanks aliona mbele. Kuona mbele akaondoa lile dinga. Jangili nejua basi boneti yao imepigwa marasasi. Wakakuja kuwa wamekula ukuta. Shalala. Dinga rikarapuka hapa basi mbaya mbovu. Wa. Ala. Roddy Piper. We. Lakini hata hivyo alimuuliza Billy Blanks, kwani ni nini cha hawa watu umekula mwanzo wanakufuata design kama hiyo? Na wewe mbona ucheze na watu kama hawa ambao basi ni hatari?
You're going to tell me your deal with Kasajian's mob now.
Or you'll shoot me? They got a hit out on my sister.
You did a hell.
Wanataka kuua sistangu. Wanataka kuua sistangu na ni kitu ambacho sitakubali. Kabla wajabonga ndio hao magaidi. Hey, hey. Sasa ni wachomoke. Nairobi wana windo wakuwa watu wawili, kwa hivyo Billy Blanks na Roddy Piper lazima wasaidiane.
Billy Blanks. Sasa mpaka Roddy Piper ilibidi ampatie hapa basi Billy Blanks bunduki. Cheki. Ilibidi ampatie pistol. Mwanzo hapa basi itabidi waweze kusaidiana sasa. Shika hii. Kai. Haka. Hauna kitu kubwa kubwa kiasi? Kitu kubwa. Kitu ya kupewa unauliza kitu kubwa. Wala la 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 la. Mashambulizi yakawa makali sasa baina ya kina Roddy Piper na kina Billy Blanks na wale magaidi sasa. Sasa Billy Blanks hajazoea tupisto tudogo sare kama yeye, lakini punde si punde, yani ghafla dingan fu chopa la kiwanapolisi likakuingilia. Nilipotazama kuru upande wa chini nikaona ni Roddy Piper, na kwa hivyo likaamua kumpa usaidizi mara moja. Chopa liliamua kumpa usaidizi jamaa wetu hapa basi bila shaka para ukipenda Roddy Piper. Maridadi. Asante sana. Chopa ndilo hilo. Magaidi kuona chopa hakika bishi kabidi waweze kutamburuka. Hata hivyo Roddy Piper arudi kwa ofisi. Sasa mduzi wake anamwambia ukweli ni kuwa sisi tulikusaidia, lakini kuna giza tuliona pahali. Sasa elewa Billy Blanks ni mtu mweusi. Sasa wao walikuwa wanaona kama ni giza. We unataka kusema huyu sio mtu? Huyu. Hii ni giza imevalia jacket ya white. Huyu ni nani huyu? Na inakaa kuna mtu mlikuwa mnasaidiana. Huyo ni nani? Ni giza ilikuwa hapo. Kwani giza inaweza piga risasi? Ni giza. Sasa juu ya venye kuna giza mnaona kama kuna risasi inatoka hapo, lakini ni giza ilikuwa iko hapo. Kulikuwa na giza mingi hapo. Nyewe inakaa kama giza juu ni nyeusi kabisa, lakini ai, tangu lini? Tangu lini giza ikafyatua marasasi? Lakini hata hivyo basi pia Irene alikuja kumuuliza. Irene alikuja kumuuliza Roddy Piper. Nimesikia ukisema hapa basi ati kuna giza. Sasa nataka uniambie ni giza gani hii ina move move. Nani huyo? Eduma. Ah? Wewe huoni ni giza? Ndio ninaona ni kitu nyeusi kabisa imevalia jacket ya white, lakini hii ni nini? Huyo sio mtu huyo. Sasa cheki. Giza inaweza piga marisasi namna hiyo. Sasa unataka kuniambia hiyo ni giza inapiga marisasi namna hiyo? Ha? Si basi naweza andika habari mzuri sana kuhusu giza iliyopiga marisasi.
Everybody loves a vigilante.
Ha? Mimi ni polisi, ujue hivyo.
Yeah, everybody except a cop.
Mimi ni polisi, kwa hivyo siwezi kudanganya. Nikikwambia ni giza, unaamini na unajua ni giza.
At least tell.
Manza kamwambia najua kuna mtu alikuwa hapo na nitachunguza. Sasa enyewe ilibidi Roddy Piper amwambie kila kitu. Ilibidi Roddy Piper aambie Irene ukweli. Mwanzo elewa, hata hivyo ni mwanzo wake.
So now Kasajian has got a war on his hands.
Couldn't happen to a nicer fella either. So you happy? We're even now, right?
Sasa nimekuambia, nimekulipa hapo, umenisikiza vizuri, na tafadhali usijaribu kuingilia hiyo biashara mwanzo, you'll end up dead.
Murder investigations, will you? The only thing you're going to do is get yourself killed, and there's no Pulitzer Prize in the world.
Yeah, ukijaribu kuingilia hizi shughuli utajipata hapa basi mashakani, utajipata hapa basi hata umeweza kuuawa. Kwa hivyo tafadhali usijaribu kuingilia hizi biashara, usijaribu kuchunguza chochote mwanzo, it is dangerous. Lakini Manza juu ni reporter, ardai lazima atachunguza hii story mpaka ajue hapa basi ukweli, chanzo na kiini cha Billy Blanks kuwa anavamia magaidi wake Kasija, yule yani Kasorena, yule mduzi wa magaidi, jina lake basi ni Kasij ama ukipenda Kasorena. Sasa upande mwingine basi naye ndiye huyo manzi, elewa ninakuambiaga basi mapenzi, mi hujaribu kuimagine basi mapenzi ni nini, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ninashindwa ni kwa nini. Mwanzo Genti ni gaidi na ameua watu wengi zaidi na amekuwa kwenye biashara za uraguzi wa madawa za kulevya, lakini sasa alitumwa na mduzi wake amue Tara, lakini badala ya kumuua wakakuja kupendana, akashindwa. Kwa nini? Because of love, kwa sababu ya mapenzi. Ni mapenzi na nini? Kwa sababu ya mapenzi, because of love. In love, love inafanyaga mambo mingi i happen. Mtu kama mimi, Malaika alikuwa kwenye shughuli zake akitembea tembea, kuniona we fall in love. Now I'm in love with an angel because of love. Mtu anawacha kurudi kwao nyumbani, mnakaa na yeye. Yani love inanishangaza. Haya, wazimu naye ndiye huyu Billy Blanks. Ako wapi Tara? Ako wapi sistangu? I want my sister. Eh?
Elewa hizi ni territory za magaidi. Kari ukire guku. Ndaigua ni andu marĩ jeshi. Ako wapi sister ngu? Sister yangu ako wapi? Sister yako ni nani? Utajua, eh? Lazima mjue sister yangu ni nani. Eh. Lazima mtajua sister yangu ni nani. Ako wapi sister yangu? Mimi hata sijaisikia sister ya mtu akiwa huku. Nauliza, sister yangu ako wapi? All I want is my sister. Wasikia nani? Sister yangu ni ninataka. Sitaki kujua kama wewe ndiye bouncer. As long as hizi ni territory za magaidi, mtanipatia sister yangu. Where is my sister? Sister yangu ako wapi? Eh? Unataka nikumalize ama nikusamehe? Lakini nakusamehea kwa nini? Nakusamehea kwa nini? Wewe ni wetu, hapana. Toka basi, toka. Ala, nakusamehea, nikusamehe, nikusamehe kitu gani? You are not wito. Wewe sio wetu. Na akawacha ameandika hapa Tara, I want my sister. Kisha anatoka na ukuta. Negora na mondola, nitaua moto mimi aye. Kai. Na huyo ni sister yake anatafuta namna hiyo. Kumaanisha kama ni girlfriend yake. Hujawahi ona. Haya, na Roddy Piper ndio huyu. Alikuja kwenye territory zake Gasolina.
So?
Mimi ni polisi. So kwa hivyo jueni polisi. Okay. Wewe si ndio uliua mtu? Si nikaua mtu wapi? Unasikiaga story ya Bonoko? Saa hii niseme umeua mtu na nikuwekelea Bonoko hapa. Unajua Bonoko ni nini? Bas sasa badala niwekelee Bonoko hapa na niseme umeua mtu, wewe enda zako. Sawa? Si unajua story ya Bonoko? Bonoko nilisikia. Nilisikia mambo ya Bonoko. Haya basi toka uende. Ti Bonoko. Nitasema umeua mtu na niwekelee Bonoko hapa, yani maganda ya risasi. Alright. Haya, aisuru basi ikawa ndivyo hivyo. Roddy Piper akaingia kwenye territory za mdozi. Sasa huyu ndiye mdozi wa magaidi. Gasolina, mdozi wa magaidi ndiye huyo.
Smoke.
Anafanywa masaji ya nywele.
Is
Ndiyo huyu.
There is no need.
Oi.
Is dead.
Ama ukufe. We, hakuna watu wanakuaga waoga kama watu wa masaji. Kusikia atakufa, alimwacha mdozi na akachomoka. Sasa naye mdozi anaendelea na shughuli zake basi ati za masaji. Naelewa Roddy Piper hana haja na huyu Gasolina kama venye kuna haja na Chata. Mwanzo Chata ndiye aliua partner yake. Elewa, Roddy Piper kuna machungu sana kwa kifo cha partner yake, na anawachunguza magaidi na anawafuata magaidi na hata anawachilia Billy Blanks aende juu najua hawa magaidi walimuua partner yake.
There
Roddy Piper. Haya. Yaani nikulipe unifanye massage, badala ya massage unanidunk. Who are you?
How are you?
Mtu wa massage. Mimi ni mtu wa massage.
No.
Hapana.
No, no.
Wewe sio mtu wa massage. Bas, Chata aliingia. Na huyu ndiye mtu ambaye Roddy Piper amekuwa akitafuta kwa roho. Huyu ndiye mtu ambaye Roddy Piper anatafuta. Huyu ndiye mtu ambaye Roddy Piper kuna haja na yeye mbaya mbovu. Eh? Wewe ulimaliza partner yangu. Uliua partner yangu. Alafu kaniuliza ati if I want to die. Akamuuma masikio. Nyii! Uliua partner yangu. Eh? You killed my partner, remember? You killed my partner. Guy, shida ukinipiga, hata sijaanza kukupiga. Hii nimeanza kukuonja. You killed my partner. Uliua partner yangu. Toka kipande hii. Kisha cheki venye alipitwa na yeye shasha. 1 2 3. Washalala. You killed my partner, man. Yaani hujashiba kunipiga bado.
Kuwa mateke. Washalala. You killed my partner. Uliweza kuua partner yangu.
Haven't even started.
Na ujue hata sijaanza kukupiga. Sasa kumbuka venye gaidi aliulizaga Roddy Piper. Hivyo ndivyo Roddy Piper alimuuliza leo hii. You want to die?
You want to be dead, huh?
You wanna be dead?
What you said? You want to be dead?
You wanna be dead?
Well, here's the chance of a lifetime.
Here's a chance of your lifetime. We no! No, mimi sitaki kukufa. Akawakishwa moto kwa makaga. Wai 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 wai, watoto wangu, watoto wangu. Kuja kibande hii. You are under arrest. Sitakuua lakini manze na kuweka ndani.
You're under arrest. You got the right to remain silent. And then you say, can and will be held against you in court of law.
On what grounds are you torturing me and my employees?
On the grounds that this subhuman murdering scum killed Officer Frank Wallace right in front of me. But I'm sure that the state prosecutor will spell it out for you in much greater detail in the morning.
Huyu jamaa aliweza kuangamiza partner yangu huku hapa basi mimi nikitazama. Lakini Kasurina alimwambia ni sawa tu muweke ndani. Lakini ukifika atakuwa akitoka. Ni wewe unaenda naye ndio, lakini ukifika utapata akitoka. Mwanzo mimi ni Sonko.
His name's Charles Bender, better.
Sasa ajabu hapa basi ni kuwa wakati Roddy Piper anafika alipata hapa basi bila shaka pale wakili wake Gasolina ashafika. Kwa hivyo wakati Roddy Piper anafikisha huyu gaidi, anaambiwa tunataka kumtoa. Juu wakili alifika kitambo na akalipa bill. Unaona? Wakili amefika kitambo na akalipa bill. Sasa wakati ambapo Roddy Piper analeta huyu jamaa ni wakati basi nao wamekuja kumtoa. Unaona? Magaidi wanatumia pesa. Mwanzo ni watu ambao hapa basi wako na connection na tena wako na pesa. Roddy Piper aliumwa, lakini aliambiwa kuna sheria. Huyo jamaa nimemwekea police bill. Kwa hivyo anatoka haraka iwezekanavyo. Bye bye. Sasa Roddy Piper aliumwa. Mwanzo ni kweli sheria ipo na lazima sheria ifuatwe. Na sheria inasema mtu akiwekwa bill, mtu akibailiwa out lazima achomoke. Lakini sasa Billy Blanks hataki kujua, yeye anataka sistake. Billy Blanks hakuna mambo ya kushika mtu kupeleka polisi. Yeye ni ana deal na wewe papo hapo, there and then. Mutanipa sistangu. Na anaelekeaga tu kwenye territory za magaidi. Billy Blanks anaingiaga tu kwenye basement za kimajangri. Alikuja akapata magaidi watatu, akapiga marasasi.
I want back, you hear me?
Nataka sistangu. Sasa sistangu ni nani? Sisi hatumjui. Okay, mnaongea mkiwa wengi sana, nataka kuongea na mtu mmoja tu. Kwa hivyo muane, mubakishe mtu mmoja. Haya. We, Jogu. Ni sorry Jogu. Akaua Jogu. Akaua Kamene. Billy Blanks amesema ati wanaongea wakiwa wengi, yeye anataka kuongea na mtu mmoja. Okay, we. Kwa majina yangu ni Duncan Sewage. Mimi jina yangu ni Duncan Sewage. Okay, Duncan Sewage. Umebakia peke yako? Ndio, niko peke yangu. Ako wapi Tara? Nataka uambie Kasorina, umwambie hivi, kama hata nipatia sister yangu, he's next. Hiyo message upeleke. Wow. Sasa makosa ni kuwa naye manzi wetu Irene anataka, Irene Heron anataka hapa basi bila shaka pale kujua story ya Billy Blanks. Na alionywa na Roddy Piper awachane na hii story, lakini yeye manzi aliendelea kuchunguza na kuchunguza na kuchunguza. Ndipo alipigiwa habari akafahamishwa kuna jamaa fulani wamepepetwa wakiwa watatu wakauana na kisha moja anapelekwa hospitalini.
You know, the word on the street says you...
Gathie Kasorina basi mwenyewe ndio huyo.
Kasabian.
Munene, kuna habari imefika ati you are next. Haya. Elewa huyu aliwachiliwa. Hata baada ya kuwekwa ndani alibailiwa out. Lakini alimwambia Chata, I want you to look for that girl and that black man, kill them both. Uwaue wote pamoja.
What happened?
Nini kilitendeka?
The girl.
Mimi niliambiwa niue wenzangu wawili nikawaua. Sasa kisha nikatumwa nikapatiane habari. Habari ndio hiyo napatiana.
Even know if the Sage's
Tara. I want my sister. Mpaka watu wanashindwa, kwani huyu sister ya huyu mtu ako na nini? Lakini wanaambiwa it is because she is a Mobaruya. Tara. Billy Blanks anamtaka Tara.
never.
Na yeye haulizi watu ambao ni innocent. Na hata wanapolisi wanajua hawa magaidi wenye wanapepetwa hapa basi rashaka pale ni ama hawa watu ambao wanapepetwa ni magaidi. Mpaka polisi wanaelewa. Hadi polisi wanafahamu na wanaelewa vizuri zaidi. Right. Sasa huku manja wetu hapa basi Helen Irene aliendelea basi bila shaka pale kufanya uchunguzi, na huku analipa watu kule mtaani wakijua story yoyote kuhusu Tara wamfahamishe. Kwa hivyo walikuja wakaongea hapa basi na brother ya Waso, ndiye huyu brother ya Waso akaambiwa achunguze, akijua pale ambapo Tara alipo ampigie simu hapa basi Irene Herena.
He's a cop killer. What do I gotta do? Kill him with my bare hands to get him off the street?
I hope I'm not hearing you right.
He's up.
Naye Roddy Piper amejam. Alikamata mtu akamweka ndani, sasa amewachiliwa. Uko anauliza mdozi, tutafanya namna gani? Hivi ndivyo kazi itafanywa? Akaambiwa ni sheria. Sheria inasema mtu akikamatwa lazima basi bila shaka para sheria iweze kufuatwa. Hatuwezi tukaweka mtu ndani ama tukamuua. Sisi ni police force, lazima tufuate sheria. Na ukijaribu kufanya kitu kinyume cha sheria, manze nitakufuta kazi.
Yes, sir.
Sasa sogu akamalizia huko nje. Roddy Piper kuna machungu mwanzo, itakuwaje hapa si mtu aliua partner yake amkamate na kisha akiwekwa ndani hapa basi awachiliwe? Aish, Roddy Piper anaumwa na lile jambo mbaya makusha. Roddy Piper lile jambo linamuuma sana tena zaidi. Itakuwaje mtu amalize partner yake, Roddy Piper ng'ang'ane amkamate amweke ndani na kisha state imuachilie? Lile jambo linamkera sana huyo Roddy Piper. Upande mwingine basi naye Billy Blanks hamna cha kupumzika, hamna cha kulala, hamna cha kulala. Anawasakanya magaidi wampe sistake Billy Blanks. Shasha ndiyo huyo sistangu, mtanipa sistangu manze IC mtanipa sistangu. Alikuja kwa garage na najua hii garage ni ya magaidi, wanaibaga magari zinakuja kubadilishwa number plate na bonnet na maengine RIZ. Kama umonyo patwa moja kama umonyo karash wa masharia ge masharia ge kitu gani? Ibrahimu Tadha mwana kibutu anawaweka kando cheki wa ashalala Ai Daniel Imiji oyeyai Daniel Imiji wekwa kando. Ako wapi sister? Ai walichomoa mabunduki sasa. Wasaidia hiyo giza. Ndio hiyo giza. Sasa pale maparo Piper alikuwa akasikia mlio wa marasasi, kwa hivyo akaamua kukuingilia. Akaamua kukuingilia. Watu mtanipa sistangu. Mtanipatia dadangu. Mungu munipatie. Didi yangu mtanipatie wasi. Dadangu mtanipa wasia. We, ndio hii giza hapa. Wakati Billy Blanks anajiandaa venye atawagonga na mawe, Roddy Piper aliona watu wawili na bunduki. Kwa hivyo Roddy Piper aliwapiga marasasi. Cheki, nyinyi ndio mliua partner yangu, nyinyi ndio mliua partner yangu na nikuwashika mnawachiliwa. Sasa Roddy Piper aliua watu wawili, nikana kwamba basi anamsaidia Billy Blanks. Haya, naye Billy Blanks bado ako mumu humu akidai yuwataka sistake. Roddy Piper aliwacha ameandika hapa Tara, you give me my sister or you die. We. Watu najua wamejaa kwa moshari. Sikiza Roddy Piper akimwambia.
Dangerous man. Why'd you shoot the other guys? Because I had to shoot somebody. It was a tough choice, buddy. What are you going to do? What am I going to do? I'm going to take you in. That's what I'm going to do.
Take me in for what?
For what?
Been a traffic jam down at the morgue ever since you got involved.
There have been a traffic jam down in the morgue. Manze kwa mochari kumekuwa na traffic jam. Lakini akadai mimi nataka tu anipatie sistangu. Ati sistako. Ndio. Mimi funatakeko fwana fusista yangu fwana fumanake mwasipopatia mimi fusista yangu fumutu futakufeko fukuro siku fwana fumanake sineko mtu fungine funyanya yangu furakufeko furiko funaitwa funyanya wanyama papa yangu furiko funaitwa papa wanyama papa wanyama furikufeko papa wanyama furikufeko wakati furikuwa funaendeko futumeko fusaramu kwa papa na mama yake fwana fukakufeko fwanayo. Kwa hivyo mimi lazima fuue watu funipatieko sister yangu. Funaeleweko fwana. Familia yetu yote fwana fa funyama, funyama yote fwana fumeisheko. Fumebakia tu funyama fuwiri. Funyama fumimi na funyama fusistangu. Fusistangu futara wanyama na fumimi wanyama. Funyama ni funyama fuwiri. Fumebakieko fwana. Kwa hivyo fumimi lazima fuue watu mpaka fupatieko fumimi fule funyama mwingine. Okay. Sasa yenyewe Roddy Piper alisikiza maneno ya Funyama mpaka akawachana Billy Blanks. Lakini ni hapa basi Roddy Piper pia yeye anafurahia magaidi wakiangamizwa.
Explain now
Kumbe naye Irene alipigwa mashauriano na Tara. Unaona? Tara waliamua kuelezea vinyi ambavyo walivyo. Mwanzo Helen Irene alitafuta juu chini, ndio wanaripota basi wanatumia mbinu zote ili kupata habari. Kwa hivyo alitumia mbinu zote mpaka akajua pale ambapo Tara alipo. Ndipo sasa akakuja kurekodi Tara wakielezea shida ambazo wako nazo. Magaidi wamewawekea wanted. Wao wanapendana, wanataka kuishi pamoja, lakini magaidi wanataka kumuua Tara. Na Ganti na yeye hapa basi alikuwa maisha ya Tara, kwa hivyo anajua pia maisha yake imo hatarini.
that you want to be together, to love each other away from all this madness.
Maybe Billy will understand.
Yeah, kadai hapa basi wao wangependa kuishi pamoja bila kusumbuliwa na mtu. Sasa alienjoy, Tara alienjoy akidai ati atakuwa kwa TV. Hajui ni kuhatarisha maisha yake.
Is it going to be on tonight?
Yeah.
I'm going to be on TV.
I'm gonna be on TV. Leo nitaonekana kwa TV leo. Na ile wakionekana kwa TV ni kuhatarisha maisha yake mwanzo, huenda basi huyu Irene akaelezea pahali walikutana na wao. Sasa Billy Blanks kabla ya kupata dadake hawezi akakaa kwa amani. Sasa walikuja kukaa na Roddy Piper. Roddy Piper anamwambia enyewe najua unafanya vibaya, lakini kulingana na vinyi ambavyo hawa magaidi waliua partner yangu kiunyama, na ukikamata mtu ukimweka ndani anawachiliwa juu ako na pesa. Manzi, siwezi nikakuweka ndani. Wakiendelea hapa basi kuzungumza kwa runinga,
Vicious gang war that is terrorizing our city.
It's enough that you're dealing with a 6'11" power forward.
huyu akachange channel. Wewe wacha bangi, uone hiyo ni bibi yangu. Oh, nilikuwa tuna kuenjoy.
Room just moments.
Sai tu nimetoka kuongea na wawili wapenda nao ambao wanawindwa na magaidi. Sasa hapo ndipo Roddy Piper alijua mara moja maisha ya Irene Herren iko hatarini. Kwa nini? Juu kama yeye ameongea na akina Tara na magaidi wanatafuta Tara wamuue. Sasa hapa basi bila shaka pale lazima magaidi watatafuta Irene ili Irene awaelezee pahali ambapo Tara alipo. Makusha.
Pray for
Wa ala. Kwa hivyo Roddy Piper achomoke hapa basi mbio mbio, elewa Tara anaweza chomoa ushahidi kotini dhidi ya magaidi, na ndio sababu magaidi wanataka kumuua, juu anaweza kuwa witness kuhusu venye magaidi wamekuwa wakifanya ugaidi. Sasa naye Irene Herren ndio huyu ametoka kuwahoji akina Tara, alivamia gaidi moja, lakini wako wengi. Cheki chata, ulikuwa unahoji akina Tara, chenye tu tunataka ni utupeleke pahali walipo. Oye, ndio unasikianga wakati mwingine basi hata ukiwa ripota haufai kuripoti kila kitu. Unaona, haufai kuripoti kila kitu. Mwanzo huenda basi ukaripoti ujipate mashakani. Sasa tazama, Irene Herren alitangaza story kuhusu hapa basi Tara, na sasa lazima aelekeze magaidi pale ambapo Tara walipo, otherwise anauawa.
One at a time.
Nitakuvunja vunja kila sehemu ya mwili kuanzia kidore hadi kukuchomoa jicho. Kwa hivyo kuliko na kufanyia haya mambo yote, Twende unipeleke pahali walipo. Sasa mandhari kwa sala waisa. Ikabidi peleka magaidi pahali ambapo akina Tara walipo. Oi, Tara walijiitania. Tara walijiitania wenyewe. Bash. Kufika kwa station, ako wapi Irene Heron? Ah, Irene Heron ameenda kuandika story, ameenda kupeleka story. Kupeleka story? Kwa nini ulimruhusu afanye story kama hiyo? Unajua hao magaidi ni hatari. Sisi ni polisi. Sisi mimi, sisi yani, hii ni giza, mimi ni mtu. Ako wapi Helen? Ndio wewe nakuona, lakini hapa naona kigiza kina nini? Sio giza, mimi mtu. Okay, giza na mtu kujeni.
You call. You do your reporting thing. You find out what...
Sasa Roddy Piper alianza kuchunguza pahali ambapo hapa basi Manza anaweza kuwa. Ndipo alikuja kuchunguza, akachunguza hadi akajua hapa basi pahali Manza alipigwa simu, simu yenyewe ilitoka wapi? Ilikuwa simu ilikuwa imechomoka hapa kwa kina Ganti wakiwa na Tara. Ganti na Tara wakiendelea kujienjoy, sasa tutapendana oyoyo kidogo hivi, kula risasi Ganti. Tara hakuamini. Shut up. Kwani unaua mpenzi wangu hata mimi niue? Eh? Umuue lakini ukumbuke huyu ni sister ya nani. Wacha tu nikwambie tu ukweli. Unajua ni sister ya nani. Heri auawe na mtu mwingine. Tunakwambia ukiua huyo heri uachilie tu mtu mwingine amuue. Juu brother yake wewe nyamaza wewe. Nakwambia ukiua huyo, brother yake ajue ni wewe ulimuua, atakuua mara 10. Heri umpeleke auawe na mdozi wako. Wacha kuwa mjinga. Ukimuua brother yake ajue ni wewe ulimuua, utaona venye utafanyiwa. Utaona venye utafanyiwa. Atakuua mara 10. Imagine ukiuawa ukikufaga tena. Na ni kweli brother yako nasikia ni mbaya sana. Kwa hivyo badala nikuue, acha ukauawe na mtu mwingine. Alibeba manze cheki. Mwanzo ameambiwa akijaribu auwe huyu dem, Billy Blanks ajue. Ataona venye atauawa mara mingi. Kwa hivyo akaona badala ya kuuawa mara mingi, heri tu ambebe. Ampelekee mdozi, mdozi akamuue. Kwa hivyo Chata alibeba manze stara kamili. Kina Roddy Piper kusema wafike. Oye, manza amebebwa. Lakini hata hivyo walimwacha hapa basi bila shaka pale yule Ganti akiwa hali mahututi. Walimwacha Ganti akiwa hali mahututi. Walimwacha Ganti akiwa hali mahututi. Cheki maneno. Sasa kina Billy Blanks washajua pale ambapo Ganti walikuwa. Mwanzo walitrace ile simu ilipigwa ikiwa wapi. Walitrace ile simu ilipigwa ikiwa wapi. Billy Blanks na ameishi kutafuta Ganti. Ameishi kutafuta Ganti. Wacha sasa Billy Blanks kwanza afike hapa amuone Ganti, na najua Ganti ndio walikuwa na dadake. Billy Blanks alitokwa na wazimu shisha. Billy Blanks alitokwa na wazimu. Mwanzo alikuja kumuona Ganti na Ganti aminika basi ndio walikuwa na dadake, na sasa dadake ameshatekwa nyara tayari, basi amepelekwa kwenye basement kamera za wara majengo shisha. Washalala. Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii. Ako wapi sistangu? Sistangu ako wapi? Sistangu ako wapi? Wachana na yeye bwana. Unaua mtu ambaye amekufa tayari. Wacha kuanza kuniua, kimbia ukaokoe demu yangu. Ako wapi? Ametekwa nyara na magaidi, amepelekwa kwa meli. Hiyo meli inakuwa pahali fulani. Ganti aliwaelezea pahali watawapata wale majango shisha. Ganti aliwaelezea pahali watawapata wale majango shisha. Billy Blanks. Billy Blanks na Roddy Piper. Bash. Ndilo hili sasa meli la magaidi.
Hey, that's Helen's car. Jeez, the plank's up.
Sasa Roddy Piper ako hapa, ako na haja na revenge. Na ako na kibarua chingine cha kuokoa mpenzi wake. Billy Blanks naye ako hapa, kibarua chake ni kuokoa dadake. Bash. Billy Blanks na Roddy Piper. Billy Blanks na Roddy Piper. Wa. Yes. Billy Blanks. Mission faster faster, lazima aweze kumpata dadake. Hataki mchezo na dadake jamaa wetu Billy Blanks. Hataki mchezo na sistake jamaa wetu Billy Blanks. Santa sana Roddy Piper, utaweza hivyo kweli? Akamwambia hata mimi nakaelewa.
Hata mimi ninaielewa hii staili ya kupaa juu, kupanda basi upande wa juu, tumia kanda design kama hii. Walala washalala, cheki maneno haya. Roddy Piper, Billy Blanks kwenye basement za kimagaidi wameshafika raizi tayari. Wakasikia kuna gaidi anakuja, la ta la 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 la. Mneneda ndio huyu, Mneneda, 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 Mneneda. Pato ateke, kisha ugongeshwa chuma, kisha akapumzikwa, akapumzishwa. Poa poa, relax. Utachukua hii. Nilikuambia fanafu, mimi tunatakaga kitu kubwa fana, kitu kama vile speech of purpose machine gun, booster, missile stinger, kitu kama hiyo. Haya, Roddy Piper akajiwekea yako cheke kinuthia gai nyongwa washalala. Haya, Mos Mosa, Roddy Piper, Billy Blanks, wa Back in Action ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Rala Salama, na nyakati ni za usiku usiku. Roddy Piper, Roddy Piper, Roddy Piper okabamano wake beti, wakachukua kila mtu jangili moja moja, wakachukua jangili moja moja. Wa oe, sasa wagongane waone nani mgumu. Oe, wacha wagongane vichwa. Waliwaleta watu wawili, vichwa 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 vichwa, shalala. Ni maiga naini ya kuoma. Usiambie mtu. Chukua kaka dogo. Nani? Okay, chukua hii 45 basi, ni at least ni kubwa kiasi. Lakini Billy Blanks anamwambia manzi, mimi nataka kuanzia saba machine gun, AK47, G3, Rocket Rangers Karbusta, M16. We, unakujua hapa kwa nini? Kosa adabu. Bash, Billy Blanks alipata zile bunduki anatakaga sasa. Oe, niko na SBG 2, saba machine gun 2. Bas, hii ni petroli. Tunaweza ripua hizi basement kutumia hii petroli. Sawa? Sawa sawa. Bas. Wakamwaga tu mafuta design kama hii, cheki. Wakamwaga tu mafuta tudogo tudogo tukielekezwa basi kwa zile pipa za petroli. Ndipo walichungulia wakaona hapa basi ndiyo huyo Helen wakiwa na Tara. Wakaona Helen na Tara wanapelekwa upande wa juu, wakajua basi nyinyi mutatupa hao mamanzi, mtupe kabla mjatupatia, mtupe tena hao mamanzi. Mwanzo you are playing with fire and you gonna get burned man. Mwachizwa na moto na mutaumia. Asante sana. Wanataka kulipua hapa basi, bila shaka pale wanataka kufanya mlipuko mkubwa zaidi. Billy Blanks na Roddy Piper wakawasha. Niliwa pale mbele, pale upande wa mbele kuna pipa nyingi zaidi za petroli. Wakagoja sasa kuripuke, kumbe moto ulizimwa. Cheki, moto ulizimwa aka ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa Roddy Piper anaambia Billy Blanks, goja. Ai, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ai, hapana, ni kama kuna mtu amezima. Tukuzima. Hapana, kuna mtu amezima, hakuna mtu ako hapo. Ndio hiyo sasa, ni wakati. Ni wakati kwa karibu kulipuka sasa, ni wakati kweli. Ndio, ndio, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nini? Tumia akili. Dakika karibu 10 zimeisha. Billy Blanks aliamua kuja kucheki nini, basi naye Roddy Piper kabaki ara zenye waizi. Chunga sana Roddy Piper, hapa kuna jongori. Chunga sana Billy Blanks, moto umezimwa na jitu. Roddy Piper, Roddy Piper, manze, chunga uchunge na uchunge, na kabla hujachunga uchunge zaidi. Billy Blanks akashindwa, ai, weka bunduki kando, makosa kwenda kutambaza moto kemadudha ako kwenguria Billy Blanks. Ile siku ingine tulipigana ukatoroka, si ndio?
Chunga na wewe Roddy Piper. Chunga sana Roddy Piper, upande wa Ravash kuna mtu pata moja dundi. Nyuma yake maskini wa Mungu. Okabawe. Billy Blanks naye alisukumwa na lile jitu. Wala la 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 la. Billy Blanks. Woyeyai. Na Roddy Piper kujisikia alijisikia mikononi mwa magaidi shisha.
Welcome aboard, Frank.
Welcome on board, man.
I'll take care of our guest, Mr. Kasajian.
Haven't you already taken your best shot?
Mbona usinigonge kama umeanza kukula? Chunga sana Roddy Piper. Manza najijaza. Hey.
Refreshing.
Kewase mudiri na huyo mwanaume, wacha na mimi nikatese huyu dem. Wacha nikatese dem na nyinyi mtesa huyo mwanaume. Sasa mduzo magaidi alimchukua hapa basi manzi akaamua kwenda kumtesa. Oye. Irene Herena. Roddy Piper na yeye. Huku pande mwingine naye Billy Blanks maskini wa Mungu. Cheki. Billy Blanks. Roddy Piper.
How's your memory?
It's a little fuzzy.
Huh?
Refreshing.
Oye. Toka. Billy Blanks alijama. Hata kama wewe ni jitu manzi, umeuka muno muno. Jitu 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 kitu gani? Alimuuma masikio. Venye Roddy Piper alikuwa amemuuma Chata. Na hapa basi Chata anamuuma. Ha? Billy Blanks. Santa. Chukua. Kamata. Roddy Piper mguu ukakamatwa. Nice try. Sasa huyu Gasolina naye ni kama wazimu. Alianza kumtesa Manzi. Manzi akamuuliza, what do you wanna know? Kwa nini usiniambie venye unataka? Roddy Piper. Oh yeah. Billy Blanks. Billy Blanks. Chukua. Roddy Piper. Roddy Piper. Wala la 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 la. Aish. Ikasemekana Roddy Piper atolewe basi akatupa kwa bahari. Weka jitu chini. Sasa what do you wanna know? Hakuna, mimi nataka tu kukutoboa jicho. Nataka tu kukutoboa jicho. Ana walichukua Roddy Piper wakamtupe kwa bahari ili akuliwe basi na samaki na mama mamba. Ili akasosiwe na wale masamaki wakubwa wakubwa kama vile papa. Kumbe jitu nalo liliamuka. Kuamuka kuchukua pipa la petroli, Billy Blanks akawasha moto pale ulikuwa umekatikia. Jitu lilikuwa limeshika basi pipa la petroli. Rakarapoka. Prasa zile pipa zingine za petroli. Poka dishini kama hiyo shisha. Washalala. Walele yaye. Sasa ule mripuko ukatingiza tingiza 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 lile merikebu. Ukatingiza lile meristara kama hiyo. Wa! Ala. Sasa magaidi wakatupa mbao. Wakati unatupa mbao disani manze na ndio huyo shisha. Irene Herren. Tara chukua pistol. Santa sana Irene Herren. Jangili. Washalala. Maridadi. Tara. Herren. Nayo nayo. Roddy Piper na yeye ndio huyo. Chukua marasasi yubrare wewe. Mnaenda kutupa mtupe nani? Kwa bahari. Tara. Herren. Wikiti huu huo naye Billy Blanks akuwa na bunduki mbili aina ya saba machina ngana shasha. Wa. Oye, marisasi ikamuishia Roddy Piper. Hanaga kismat na huyu gaidi. Roddy Piper hanaga bahati na huyu chata. Mwanzo tena marisasi amemuishia. Cheki sasa naye Billy Blanks. Chikumunino. Akongurusini moja basi maridadi zaidi. Billy Blanks shasha. Billy Blanks. Majangili wengine upande wa juu. Billy Blanks naye ndio huyo basi anakuingilia kama waya ya umeme. Tara tara tara. Piga huyo risasi. Wa. Ala. Aish.
Asante sana. Huyo Karash Billy Branks na yeye ndiyo huyo. Mutasumbua raia mpaka lini? Yuwauliza Billy Branks. Billy Branks. Roddy Piper. Roddy Piper. Chata na jienjoy. Huku na yeye Billy Branks mwenyewe ndio huyo. Billy Branks. Anafuatwa majangili bado. Miss, miss. Aya. Sasa Roddy Piper areja. Manzi hata wewe. Eh? Umekuja sana sana. Billy Branks, former US Special Forces, retired commando. Walelelelelelele. Okabamano wake Beti na machungu sasa kijana wetu Billy Branks. Upande mwingine basi na Roddy Piper. Billy Branks, mtajua nilikuwaga mwana US Special Forces, nikajiuzuru kwenye kikosi cha wanajeshi wa Special Forces. I took an R retirement. Wa Billy Branks, I took an R retirement. Ni dangamanya. Naye ndiye huyu sasa hapa basi bila shaka paro ukipenda Roddy Piper. Roddy Piper. We Billy Branks. Ujamaa ataonekani. Pata muja na wewe. Ukabawe. Branks. Billy Branks shasha. Aya. Hujawahi Daga.
What?
Remember what you told me? You wanna die?
You dead?
Huh? You wanna be dead? There's a chance of your lifetime.
There's a chance of a lifetime.
Venye tu uliniambia hawezi niua, wewe ni polisi, unajua Human Rights International venye watakufanyia. Ati human right? Alimdunga kisu, nilikukamata ukawachiliwa. This time ninakuwa, you have the right to remain silent forever.
You got the right to remain silent.
Forever.
Forever.
Kama kukamata na kuweka ndani ni kuweka ndani mtu kama wewe, na kisha unaenda unawachiliwa, I kill you, you die once and for all. Ninakuwa unakufa mara moja na ya mwisho. That is what you deserve. You die once and for all.
Billy?
Billy Branks uko wapi? Gasolina alichomoka basi bila shaka pale na kumkamata manzi wetu Tara. Woi. Right on time. Billy Branks akakwengorea.
Your brother.
Tupa bunduki juu. Tupa bunduki ama niue sistako. Tupa bunduki ama niue sistako nani? Unataka nitupe wapi? Haijalishi, bora tu tupe bunduki. Sasa cheki venye Billy Branks alimuenjoy gaidi. Unataka nitupe bunduki? Okay, sawa sawa, nitaitupa. Billy Branks akatupa bunduki juu. Gaidi akazubaa, akaangalia bunduki yenye imetupwa juu. Kuangalia yenye imetupwa juu, Billy Branks akatoa pisto ingine, akamnyeshia gaidi marasasi. Stari gani? Kuangalia yenye iko juu, Billy Branks chomoa pisto ingine, kisha jangili. Kamata 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6. Gasie je gasarina. Kwisha maneno. Wa jangili kwisha bei. Yuaitwa Billy Branks. Na yeye abana machizo. Billy Branks abana machizo nani? Ashalala walele yaye. Ikawa basi ndivyo hivyo tena, stara moja maridadi. Billy Branks ameokoa dadake, amewaangamiza magaidi wote wenye walikuwa wanataka kuangamiza basi bila shaka para dadake. Wa ameangamiza magaidi wote wenye walitaka basi kuangamiza bradhake ama sistake. Naye Roddy Piper ile kuchoka amechoka. We vita imeisha, nilikuwa nimeamua sitapigana vita ingine. Imeisha, imeisha, imeisha. My dear, kama vita ni kama hii, acha ikae. Oh, yeah, my dear, my dear, my sweetheart. Oh, yeah. Lakini imeisha, vita imeisha eh. Watu wote wameisha. Sasa mtasema namna gani kuhusu hii press? Si mimi ni polisi eh. Nilikuja nikafagilia magaidi wote nikuwa kimansuro.
Hii ni kitu kidogo tu. Ripota akawapo ataripoti. Polisi moja hatari aliingia akakabidhiana na magaidi wote madawa za kulevya. Madawa za kulevya zimejaa hapa. Sasa sifa itabakia kwangu. Alright, hapa basi Roddy Piper ameokoa Helen. Huyu Irene Helen, Billy Blanks naye ameokoa Tara, kumaanisha their mission is accomplished. Huku basi ikiwa their mission is accomplished, hapo bishi na markacheki roti kando kibisha naona bishi picha retu back in action. Mwisho mwisho back in action, mwisho mwisho kibishi ni wako mastudio top ranking DJ ranking Afro Amigos back in action, mwisho mwisho.